Karibu sana mpenzi mtazamaji wa HAROUB TV Online. Yaliyojiri kwa siku hii hapa leo ni wakazi wa Nonde mkoani Mbeya waiomba serikali kuwafikia ili kuweza kusikilizwa kero zao. Na mheshimiwa diwani wa kata ya Sisimba, Diwani Kajigili, amewataka wadau wajitokeze kwa wingi kuweza kumsaidia katika kata yake ili kuweza kuboresha miundombinu wa jiji la Mbeya.
Nimeanza na garden pale nyuma ambao ninatengeneza garden ya maua, lakini haitoshi na njia sehemu za kupita watu wa miguu, na zote zimezingatia walemavu na watu wa kawaida. Kuna nini, sina fund kubwa, lakini hiyo ndogo ndio nao, na wadau baadhi najaribu kuwaomba ili tuweze kuweka sehemu ambayo iwe nzuri, lakini muonekano wa jiji letu hapa Mbeya uwe mzuri, na hata watu wakifika waone sehemu hiyo wanaweza kupigia picha au na kuona jinsi gani jiji linatakiwa liwe, tuwe mfano wa majiji mengine. Ya actually mimi binafsi nimekuwa nikitembea sana, nimeenda South Africa, nimeenda miji mingi, nimeona wenzetu majiji yanapendeza kiasi gani kuwa na garden na maeneo masafi. Lakini kinachonipa wakati mgumu ni pindi ambapo naleta pendekezo kwenye halmashauri ya jiji, lakini na kunakuwa kuna kigugumizi nyingi, labda hamna pesa au tayari. Kwa sasa nimeona ili watu waweze kunielewa na maanisha nini, nimeamua nifanye kwa kutumia pesa yangu binafsi, ili labda iwe mfano watu waweze kuona ni jinsi gani mji wetu tunaweza tukaubadilisha. Lakini vile vile nimekuwa nikipata support ya viongozi wa jiji la Mbeya hapa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mstahiki meya, wananifanya hata kama wanisaidie kwa kunipa pesa, lakini kwa kuthamini kile ninachokifanya kinani encourage niweze kuendelea kufanya. Ya, nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi actually ni fund tu, kama wadau wote watajitokeza kuja kunisaidia kuniongezea fund, kwa sababu lengo langu mimi ni kutengeneza toka mwanzo wa Mbeya Retco mpaka Kipreft pale, yote mazingira yawe mazuri, yawe yana maua. Sasa ni gharama, nikikwambia tu kule ambako nimetengeneza gharama mpaka sasa hivi ndio tumia, mtu huwezi kaamini, zaidi ya milioni 3 mpaka naenda 4, na nina expect kutumia mpaka milioni 10 kwa ajili ya kutengeneza tu, lakini hizo hela singeweza kwenda kutengeneza kwangu au kushughulikia na shughuli zangu binafsi.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujachukua?
Eh?
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.